Yes, wakati mwingine mpenzi mtazamaji wa Komba TV, karibu michezo zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii.
Ni wakati mwingine mtazamaji wa Komba TV, karibu tupeane taarifa za michezo zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii.
Yapo mengi ya kimichezo.
Yapo mengi kimichezo.
Kumbuka pazia ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho limefunguliwa.
Kumbuka pazia ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho limefunguliwa.
Ni wiki ya maandalizi, vilabu vyetu ambao ni wakilishi katika hatua hizo.
Ni wiki ya maandalizi, vilabu vyetu ambao ni wakilishi katika hatua hizo.
Tunafahamu Simba wapo katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, makundi wapo kundi B wakiongozwa na timu ya Raja Casablanca, Vipers pamoja na Horoya ya nchini Guinea.
Tunafahamu Simba wapo katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua makundi wakiongozwa na timu ya Raja Casablanca, Simba, Vipers pamoja na Horoya nchini Guinea.
Kwa upande wa Young Africans tayari wao wameshaanza safari ya kuelekea Tunisia wakiwa wanapitia Dubai kwenda kucheza mchezo wao wa hatua ya makundi dhidi ya klabu ya US Monastir ya huko nchini Tunisia.
Kwa upande wa Young Africans tayari wao wameshaanza safari ya kuelekea nchini Tunisia wakiwa wanapitia Dubai kwenda kucheza mchezo wao kwanza hatua ya makundi dhidi ya klabu ya US Monastir ya huko nchini Tunisia.
Leo hii nimekuja hapa kukujuza jambo kutoka Wekundu wa Msimbazi.
Leo hii nimekuja hapa kukujuza jambo kutoka Wekundu wa Msimbazi. Kabla sijakupa taarifa hiyo, nikujuze kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram page yetu Komba TV pamoja na YouTube channel yetu Komba TV.
Kabla taarifa hiyo, nikujuze kwamba endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram page yetu Komba TV pamoja na YouTube channel yetu Komba TV. Subscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa Komba TV.
Subscribe ili uwe mwanafamilia wetu wa Komba TV.
Unafahamu kwamba yapo mengi na Wekundu wa Msimbazi hii leo wamezindua jezi zao ambazo watakazotumia katika michezo hiyo ya kimataifa.
Unafahamu kwamba yapo mengi na Wekundu wa Msimbazi hii leo wamezindua jezi zao ambazo watakazotumia katika michezo hiyo ya kimataifa.
Sio kwamba tu jezi wamezindua, bali jezi hizo wamezizindua na wameendelea kwenda kutumia nembo ya Visit Tanzania katika hatua hiyo ya makundi.
Sio kwamba tu jezi wamezindua, bali jezi hizo wamezizindua na wameendelea kwenda kutumia nembo ya Visit Tanzania katika hatua hiyo ya makundi.
Unafahamu kwamba sio mara ya kwanza kwa Wekundu wa Msimbazi kutumia neno Visit Tanzania.
Unafahamu kwamba sio mara ya kwanza kwa Wekundu wa Msimbazi kutumia neno Visit Tanzania. Wameanza hivyo katika michuano ya misimu kadha wa kadha wamekuwa wakishiriki michuano hiyo, sio tu wanashiriki, bali wanashiriki na kufanya vizuri.
Wameanza hivyo katika michuano ya misimu kadha wa kadha wamekuwa wakishiriki michuano hiyo, sio tu wanashiriki, bali wanashiriki na kufanya vizuri. Leo hii basi mtendaji mkuu wa masoko kwa upande wa MBet ametoa baraka zake na kusema wamempa baraka zote wanaenda kushiriki michuano hiyo.
Leo hii basi mtendaji mkuu wa masoko kwa upande wa MBet ametoa baraka zake na kusema Simba wamempa baraka zote ambapo wanaenda kushiriki michuano hiyo.
Na upande wa mtendaji mkuu mdogo wake na rais wa heshima wa klabu hiyo na mwanadada naye ametoa baraka zake kwa Wekundu wa Msimbazi kwenda katika hatua hiyo.
Na upande wa mtendaji mkuu mdogo wake rais wa heshima wa klabu hiyo na mwanadada Fatma Dewji, naye ametoa baraka zake kwa Wekundu wa Msimbazi kwenda katika hatua hiyo.
CEO naye hakukaa nyuma, amewatakia kila la heri na akasema kwamba wameamua kutumia neno Simba Visit Tanzania kwa sababu Simba wengi wapo duniani, na kama wao Simba bali hawana shaka kusapoti taifa kwa Visit Tanzania kwa sababu wao wanashika namba 10 Afrika na wanadada wanashika nambari 4 Afrika kwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa hivi karibuni.
CEO naye hakukaa nyuma, amewatakia kila la heri na akasema kwamba wameamua kutumia neno Simba Visit Tanzania kwa sababu Simba wengi wapo duniani, na kama wao Simba bali hawana shaka kusapoti taifa kwa Visit Tanzania kwa sababu wao wanashika namba 10 Afrika na wanadada wanashika nambari 4 Afrika kwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa hivi karibuni.
Unafahamu kwamba Visit Tanzania kwa upande wa wenye mamlaka ya utalii na wameweza kuwashukuru Simba kwa kuendelea utalii wa nchini kwetu.
Unafahamu kwamba Visit Tanzania kwa upande wa wenye mamlaka ya utalii na wameweza kuwashukuru Simba kwa kuendelea kuitangaza utalii wa nchini kwetu.
Unafahamu kwamba licha ya kwamba sio kutangaza tu, wataongeza watalii hapa nyumbani na kupatia fedha za kigeni.
Unafahamu kwamba licha ya kwamba sio kutangaza tu, wataongeza watalii hapa nyumbani na kupatia fedha za kigeni.
Hayo ni maneno ambayo amesemwa na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia ndugu Amani Kanjula.
Hayo ni maneno ambayo amesemwa na CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia ndugu Amani Kanjula.
Leo hii basi nikujuze kwamba Simba ndio hivyo wamezindua jezi zao watakazotumia katika michuano ya kimataifa.
Leo hii basi nikujuze kwamba Simba ndio hivyo wamezindua jezi zao watakazotumia katika michuano ya kimataifa.
Jezi hizo kama kawaida wanatumia rangi nyekundu, bluu pamoja na ile nyeupe.
Jezi hizo kama kawaida wanatumia rangi nyekundu, blue pamoja na ile nyeupe.
Wekundu wa Msimbazi wakishacheza mchezo wao kwanza watarudi nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo wanajidai watacheza na Raja Casablanca.
Wekundu wa Msimbazi wakishacheza mchezo wao kwanza watarudi nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo wanajidai watacheza na Raja Casablanca.
Itakuwa ni mchezo wa kwanza utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Itakuwa ni mchezo wa kwanza utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Baada ya hapo watacheza na Vipers kabla ya kwenda nchini Uganda kwenda kurejeana nao Vipers.
Baada ya hapo watacheza na Vipers kabla ya kwenda nchini Uganda kwenda kurejeana nao Vipers.
Malengo ya Simba ni kama kawaida, hajawahi kubadilika, wanaitafuta nusu fainali kwa sababu wameshacheza misimu kadha wa kadha hatua ya robo fainali ya michuano hiyo.
Malengo ya Simba ni kama kawaida, hajawahi kubadilika, wanaitafuta nusu fainali kwa sababu wameshacheza misimu kadha wa kadha hatua ya robo fainali ya michuano hiyo.
Rais wa heshima anaitaka ubingwa huu aliwaahidi Simba wakati anakuwa mwekezaji ndani ya klabu hiyo, anapogaiwa hisa zake, alisema matamanio yake makubwa ni kuona Simba inabeba taji hilo kubwa barani Afrika.
Rais wa heshima anaitaka sana ubingwa huu aliwaahidi Simba wakati anakuwa mwekezaji ndani ya klabu hiyo, anapogaiwa hisa zake, alisema matamanio yake makubwa ni kuona Simba inabeba taji hilo kubwa barani Afrika.
Umezionaje jezi hizo?
Umezionaje jezi hizo? Na kibarua ambacho kiko mbele yake Robertinho Oliveira akisema kama kocha mkuu ama anaoza kwa benchi la ufundi akiwa anasaidiana na msaidizi kutoka hapa nyumbani kutokea Tanga, namzungumzia Pep Guardiola Mnene.
Na kibarua ambacho kiko mbele yake Robertinho Oliveira akisema kama kocha mkuu ama anaoza kwa benchi la ufundi akiwa anasaidiana na msaidizi kutoka hapa nyumbani kutokea Tanga, namzungumzia Pep Guardiola mnene.
Jezi ni kama hizo ambazo unazitazama mpenzi mtazamaji wa Komba TV, ndio ametuwezesha kufikia hapa ama kukuletea taarifa hizi ama kukuletea jezi hizi ambazo Simba atazitumia katika michuano ya kimataifa.
Jezi ni kama hizo ambazo unazitazama mpenzi mtazamaji wa Komba TV, ndio ametuwezesha kufikia hapa ama kukuletea taarifa hizi ama kukuletea jezi hizi ambazo Simba atazitumia katika mataifa. Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana pale Makumbusho Complex.
Hawa ni watengenezaji na warekebishaji wa simu za mkononi, wanapatikana pale Makumbusho Complex.
Ukifika pale basi unaweza kutengenezewa simu yako ambayo inahitaji unahitaji kubadilisha protector, screen imevunjika, speaker ni mbovu, basi Fixed anaweza kukurekebishia hizo.
Ukifika pale basi unaweza kutengenezewa simu yako ambayo inahitaji kutengenezwa, unahitaji kubadilisha protector, screen imevunjika, speaker ni mbovu, basi Fixed anaweza kukurekebishia hizo.
Namba za simu zinazopita hapo mtazamaji wetu ndio namba za simu ambazo unaweza
Namba za simu zinazopita hapo mtazamaji wetu, ndio namba za si
Komenti yako umezionaje?
Dondosha komenti yako, winga tishi winga tishi winga hapa, jezi hapa, jezi yangu ni 17 mgongoni.
Winga teleza nilikuwa hapa, jezi yangu ni 17 mgongoni, nitatafuta saizi yangu Simba kama inapatikana.
Nitatafuta saizi yangu Simba kama inapatikana. Mpaka wakati mwingine.
Kwa heri mpaka.